Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1, na baada ya mahojiano hapo awali kwenye sehemu ya mambo bayana, tunaingia kwenye sehemu ambayo tunaipenda sana na tunajua wewe mtazamaji unaipenda sana, ni mduara wa Maliwaza, sehemu ambayo tunazungumzia masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine, na sana sana masuala ya mahusiano. Jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa hii leo. Tunazungumzia ikiwa je, mwanaume hutambua uwepo wa mwanamke mwema maishani mwake? Je, mwanaume hutambua uwepo wa mwanamke mwema katika maisha yake? Na kama kawaida nianze na Bi Maliwaza, hujambo?
Nashukuru Mungu ni mwema, ametuamsha salama salmin, tukakutana, tuko salama na wenye
Naam. Umeona bei ya diesel imeshuka.
ubani na baskili
Na nilikuwa nataka kuambia sasa utoe V8 yako, usiogope kuitoa.
hiyo. Tutaambia Rashid na Abdalla wafanye harambee, tununue farasi alafu waniendie kale kagari kadogo nusu mkate,
Kale kadogo. Mbona unataka hiyo ndogo?
kulingana na matumizi na mahitaji.
Lakini labda wana uwezo wa kununua tu gari kubwa.
Gari unaanza chini ndio ukipanda uteremki.
Hata wakati unanunuliwa. Wakati unajinunulia ndio unaanza chini.
Ukianza juu spare italemea, spare italemea. Na sasa ukimtafuta mjomba atasema sasa huko ungeangalia, na kaka naye unamjua tu kwa mashairi yake.
Utawaita tu wanunue spare. Atakwambia spare ako nazo kwa picha. Abdalla, mambo ujambo?
Nashukuru Mungu.
Naona maandamano yako ile.
Nancy
Si anakuanga na vitu mingi sana kwa picha.
Ataniambia spare nazo kwa picha, ama niambie garaja mzuri ni nini, Okishi ajaribu kila kitu mpaka eke engine chumvi kwa kabisa.
Labda uone tu kwa picha. Basi. Okinyi hata ndio wasa, hata afadhali Abdalla ako na picha. Abdalla, habari ya leo?
Mungu anaweza, nashukuru alhamdulillah.
Naona angalau mlienda maandamano, sasa tumepunguziwa mafuta diesel shilingi
Diesel.
Shilingi 10 hiyo ni nyingi.
10.
Unajua kwa kila lita shilingi 10, shilingi 10. Alafu unajua sasa mjomba aliniambia sasa naacha kilimo tuingie uvuvi.
Anunue pipi
Kweli alikuwa amesema mambo ya boti wiki hiyo wiki iliyopita.
Sasa unajua boti pale itatumia diesel.
Aha.
Sasa hiyo afueni kwetu.
Imewasaidia.
Alafu unajua mimi sasa ndiyo mkurugenzi mkuu katika hiyo biashara ya uvuvi. Tunapiga hadi India, tunapiga hadi Korea, tunapiga kila mahali na mimi ni mkurugenzi mkuu.
Ndio mpate pesa ya kununulia mama gari. Basi.
Basi.
na hiyo boti kesho kutwa utasikia tumia mafuta taa diesel ikipanda.
Ama inatumia jua.
Sisemi kitu.
Rashid, sasa unaweza toa V8, tuko sawa.
Naam. Tuko sawa?
Kidiesel.
Ah, sawa, nitaitoa tu. V8 alafu plus mama plus
Inshallah.
Boti.
Abdalla inakuwa V10.
Wa
Na unajua ni idea ukipea Abdalla ataenda ape wale wa Chinese, wale anatembeanga nao.
Wale watu wake wale.
Hivi vitu utasikia kuna gari imetolewa inaitwa.
Inaitwa V10. Lakini uzuri itakuwa manufacturer mkubwa ni Kudzacha, sio?
Ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo tutakuwa na share yetu pale.
Tuko na shares. Ushaona? Mwaka ujao usipoona Rashid hapa ujue ameomoka.
10%, 10. Ameomoka.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuingie kwenye mada yetu ya leo ambapo tunauliza, je, mwanaume hutambua uwepo wa mwanamke mwema maishani mwake? Na leo nataka nianze na Abdalla Mambo. Kwa mtazamo wako, mwanaume hutambuaje kuwa yuko na mwanamke mwema? Mwanaume.
Oh, asante. Kama sisi sio? Na mjomba sio?
Utajuaje kuwa mna wanawake wema?
Tutabua. Very nice, very good.
Tayari najua mna wanawake wema, lakini hawa wanaume wengine watatambuaje kuwa?
Hilo ni swali nzuri sana tena swali kuntu.
Naam.
Nancy, naomba nikwambie kitu kimoja. Mke mwema ni yule akusemangi.
Aha.
Tuseme kwa mfano umenunulia handkerchief. Unaona? Sasa handkerchief.
Ati
Hii tambara hii ya kufuta jasho kama kuna mafua na nini.
Naam.
Umenilipia kodi ya nyumba. Sema ehe mama hapo.
ankachifu.
Aya, nimeshindwa kulipa kodi ya nyumba.
Naam.
Nancy, utanisemanga mbele ya watu ya kwamba mume wangu mimi namfuga, ni mume wangu na mume chiwawa. Unaona? Unaenda kuambia watu kwamba mimi sikupewa mume, nilipewa chiwawa. Na mlipia kodi ya nyumba, Mimi nampatia pesa ya matumizi.
Naam.
Mimi na saa hizo Nancy ninajaribu kufa kupona, nimeshindwa kulipa karo ya shule, nimeshindwa kufanya chochote. Nancy, kama unatazama mchezo ya masumbwi, mjomba aliangalia sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dubois. Wakati uzani ya juu sana, wakati walianza kupigana, alipigwa konde moja kichwa akaanguka.
Naam.
Kocha wake aliangalia kwa uso wake akaona kwamba huyu ameingiwa na uoga sasa. Wakati alienda kwa mapumzikoni, alimpiga kofi huku na huku, akamwambia Dubois, wewe una mazito, makonde mazito, ule jamaa unampiga. Kwa hiyo sitaki ujinga. Wakati alirudi Dubois alirudi, ile kofi ilitoa uoga. Alipokuja alipiga huyo mpinzani wake hadi akamshinda. Sasa nitaka na mke ambaye yuko kama yule kocha. Ukiona kidogo na regea regea, unajua kwamba mume wangu tabia yake najua, labda kuna hii na hii, nisaidie. Unaona, ili nisimame. Maanake Mungu alikuleta kwa maisha yangu uwe msaidizi, bali hajakuleta uwe mke ambaye wakuninyonya, hajakuleta uwe mfanyabiashara kwangu, uwe msaidizi. Sasa nitajua hapo wewe ni mke mwema ikiwa wanisaidia wakati naanguka. Hata nikifanya makosa nipeleke katika chumba cha kulala, niambie mume wangu hii na hii na hii. Wanawake ni watu wazuri wa kupanga mipango za nyumba, waratibu wazuri sana katika nyumba.
Naam.
Naam.
Aha. Naam, nikuja kwako Bi Maliwaza. Wanaume wengi kama alivyosema Abdalla kuwa mwanamke ambaye anakusaidia ndio utajua ni mwanamke bora. Je, kumekuwa na visa vingi vya wanaume ama ndoa nyingi huharibika, na wakati ndoa ishaharibika unapata watu wanasema na ule alikuwa mwanamke mzuri, labda ule mwanamume ndiye hakuweza kuona kama huyo mwanamke ni mzuri. Ni kwa nini wanaume wengi labda huwa wanaona baadaye, wanaona kumbe ule alikuwa mzuri hata kama nimepata wengine, lakini nimeona ule ambaye aliondoka. Kwa nini huwa wanagundua baadaye kuwa alikuwa mwanamke mzuri?
Kwa sababu wana kiburi sana. Nikisema hivyo naambatisha hivi, utapata mke wako bora kabisa na kunyenyekea na kufanya kila kitu, lakini anapokosa wewe ama wewe ukose, especially wanaume wakikosa kusema pole kwao ni ngumu, hawajui kusema pole. Na unapokosa kusema pole na tuko pamoja kila siku, na unajua si wanawake mambo yetu ni uyapatii muda kuyafikiria, utaanza kuhisi huyu alinikosea na hakuniambia pole. Kwa hivyo mimi hapa ni kama matatu inasimama tu inangoja watu wa kupanda. Kwa hivyo wacha nimpe nafasi yake nimuondokee. Naye wakati ule mke akiondoka, sasa ndio mume upiga moja na mbili, akajua nilifanya makosa, maana ule mke wangu alikuwa ni mke mzuri, anastahimili njaa, siku hiyo ndio atakumbuka, anastahimili mapungufu yangu, anastahimili vile tunakimbizana na watoto hapa.
Naam. Kidogo nikuulize mama, mwanamke ambaye anastahimili njaa ndio mzuri?
Kwa sababu si muko pamoja Nancy, hauwezi leo kukosa ati muwe na njaa ufunge virago.
Kwani ulimtoa koja aje akae na njaa mama?
Ndio tuseme ni mzuri.
Hatusemi kote kule, iko mbadala, na ndio hapo unaambiwa katika mada vile inatupeleka, vipi utamjua mke ana thamani kwako ama mume ana thamani kwako?
Naam. Kwa hivyo uvumilivu,
Ula nyama mbivu.
Sasa kwa wanawake wawe na uvumilivu.
Sasa hatusemi ati huyu mtoto wa kike aje njaa.
kuna kuvumilia ingine.
Hata wewe huwezi penda mke wako awe njaa, lakini tujiulize, unaona sisi twaganga yale hapo, hatujui mbeleni kutakuwa na nini.
Kabisa.
Na mke bora ni ule anastahimili, tuone mwisho wa safari kutakuwaje.
Naam.
Safari gari yazaharibika, mtasema ndio mwisho wa safari, mwanze kurudi kule mlitoka, ama mtakwenda kule mnakokwenda na mguu. Hakwendeki Nancy, ni lazima uwe na stahimilivu. Kwa hivyo mara nyingi wanaume wanawake wao wakiudhika ama wakifanya nini, ndio unaona panakuwa na changamoto kubwa hapa. Vipi utamjua mke wako ni mstahimilivu kwako, ama vipi utajua mume wako ni mstahimilivu kwako, kwa kumkumbuka wakati wowote?
Naam.
Ukishatoka tu ndiye anaanza kujua, ala, na mke wangu alikuwa mzuri, alikuwa anapanga ka budget, hata saa zile sina kitu, nikija napika, naambia zile shilingi 10 10 nipa za nyanya zikibaki, nimeunga, hata kama nimetengeza mboga haina nyama, lakini tutafunika siri ya nyumbani kwa leo tutakula.
Sasa ukikumbuka hayo, ule unaye labda ulimleta mbadala wa ule, anakupeleka kama gari mpya. Akosa nyama, sema kulaliki leo. Hey, ukileta nyama hamna viungo, ukileta viungo hamna nazi, ukileta nazi akwambia na samli. Sasa huyu unaona si mtu wa kustamili, manake leo wewe umeleta hii, yeye yalalamika. Ule ulikuwa naye halikuwa na malalamishi, hakusuti kusema mume wangu umeleta hii. Ye ukileta wala mume wangu, ukikosa kwambia baba, kukosa leo, kesho tutapata. Anakupa mpaka imani ya dini vile inatakana watu waishi. Sasa ndipo unaona wanaume kwa sababu hawana ustamili wa kuomba msamaha, mara nyingi ndio inawaangukiaga hiyo, kwa sababu ashatoka amekwenda, ndio unaanza kumkumbuka.
Naam.
Oh, alinilelea nikimwoa, nilikuwa na mtoto mwingine wangu wa mama mwingine, amenilelea mpaka yuko sekondari, hana kovu, alalamiki, yuamlilia mpaka leo mtoto.
Naam.
Ndio unajua la, kumbe yule alikuwa bora. Unaanza kumkumbuka mapema.
Akishaenda. Naam.
Naye unajua kama ule akishatoka, na wanawake sisi akili yetu ujua kisasi ndio silaha yetu. Anapotoka nje tu hivi ashapata jamaa, si unamjua tu, ambie vipi siku hizi sikuoni Rashid aje?
Naam. Mjomba.
Aliniwacha. Alikuacha kwa nini? Ati mama, mimi nitakunyenyekea, nitakuosha miguu, nitakupigia magoti. Asema kule hata nikwasiambu hivi nioe. Sasa huyu tayari ashaolewa, ndio huyu naye mwenye kurushana nje, mwenye kutokutoa msamaha, anasikitika, anataka kuja wambia tayari nimeposwa ama tayari naolewa.
Aha.
Oh, usiolewe, mimi nitajirekebisha. Ambiwa jirekebisha nini? Kujirekebisha siku ile tukiwa pamoja utajirekebisha, wakati huu niko nje ya nyumba. Kwa hivyo makumbukumbu ni kitu muhimu sana, na ukipata mke mwenye kustahimili uweze kubeba makumbusho yake ama hisia zake, mkumbatie.
Naam.
Na pia mke na wewe ukipata mume ambaye anakuletea chochote, stamili.
Naam.
Kila leo si kula nyama, kila leo sio kula mchicha.
Aha.
Waswahili wasema unaweza lala maskini ukamka tajiri, na vyote vile ulikosa ukavipata.
Naam. Ni kuja kwako Rashid. Ni kwa nini mara nyingi kwa jamii huwa tunaona kuwa wale wanaume ambao wanawake wazuri, ambao wamepata wanawake wazuri, huwa wanawapuuza tu? Unapata ni labda hata ndio jamii tu ndio inakwambia mke wako ni mzuri, lakini ukimuuliza huyo mwanamke hata pale kwenye boma atakwambia sidhani kama mume wangu anaona kuwa mimi ni mwanamke mzuri.
Nancy, labda tukianza mjadala wa kwanza leo, kumbuka ulianza kwenye ile grupu ya Muhika na nilikuwa wa kwanza kuweza kuweka jibu, nikasema kwamba wanawake wote ni wazuri, itategemea sisi waume tunawatreat vipi.
Naam.
Lakini kama ulivyouliza Nancy, wakati mwingine, samahani nitatumia neno la Kiingereza, sisi wanaume huwa tunawachukulia wanawake for granted, alafu pale ambapo hata kuwa karibu yako ndio unaanza kuvuta kumbukumbu, na hizi kumbukumbu unapozivuta wakati mwingine ndio unakuta kwamba unapatwa na afya ya akili, msongo wa mawazo.
Kabisa.
Kwa hiyo mi husema siku zote mwanamke ni kama nafasi ya adhimu ukiipata itumie vizuri, lakini tatizo linakuja kwa sisi waume. Unajua Nancy, endapo imani yako yote umeweka kwa mke wako na si kwa wanawake wengine, huyu mwanamke wako utamuona ni mzuri. Lakini kama akili yako Nancy iko nje ya mke wako, kila wakati wewe utamuona huyu mwanamke wako ni mbaya, kiasi cha kwamba paka kuna wakati yeye atakuja choka. Akishachoka akitoka, ndio pale sasa unaanza majuto. Na Waswahili siku zote wanasema kwamba majuto huwa ni mjukuu, yanakuja baada ya kile kitendo. Kwa hiyo nadhani mimi nitasalia pale pale, wanawake wote ni wanawake wazuri, ni sisi wanaume tunaishi nao vipi? Kwa mfano Nancy, mwanamke ana mapungufu yake kweli, mwanamke huwezi kumlinganisha na mwanamume Nancy. Sasa ni wewe ukubali kuishi na yale mapungufu yake, mstahamili, mvumilie. Nancy, kama wanawake si wazuri wasingekuwa wanatufulia, wanatubebea mimba, wanatuzalia, wanatupikia, wanatupatia haki zetu za ndoa.
Naam.
Mwanamke ambaye si mzuri hawezi fanya majukumu haya yote, lakini wewe in return wamlipa nini?
Na wakati ambapo unasema labda mwanaume anakuwa na mawazo ya watu wengine, ni kuwa na mahusiano na wengine ama tu ile comparison. Wakati ambapo labda mwanaume anakuja kwa nyumba anasema mbona huyu hafanyi hivi kama labda alivyosikia wanawake wengine wanafanya.
Ndio hilo tatizo linakuja siku zote. Mimi wanasema kwamba mwanamume kabla hujaoa acha kuingia ingia huku kwanza, kwa sababu ukiingia huku ukijaoa utaona vitu tofauti. Kuwa mwaminifu, si lazima uingie huku, ngoja oa, alafu unajua ukishaoa Nancy, kabla kuchovya chovya huku nje, lolote utakaliona kwa mke wako kwako itakuwa ni sawa.
Naam.
Lakini kama utakuwa ruka ruka huku nje Nancy, ukishaingia pale utaona kuna tofauti kule. Kwa hiyo mimi naona muhimu watu wa abstain mpaka wakati ule utakapooa. Kwa mfano, nimesema sasa hivi wanawake ni madhaifu. Endapo unakuta mwanamke wako ana udhaifu fulani na kuna mwanamke mwingine kule ulienda unaona nani, ni wewe kumtayarisha huyu. Si kwamba watu waanze huyu mbona ngoigoi. We mlete. Unajua kuna watu wengine kwa hawajafunzwa. Mama usema hapa zamani watu walikuwa wakifunzwa, lakini siku hizi watu wafunzwa na ChatGPT.
Lakini huwa idanganyi saa zingine.
Inadanganya. Si ni mwanadamu yule anaandika pale.
Inadanganya.
Na sasa mwanadamu danganya tu.
Nikuje kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Wakati mwingi watu husema kuwa wanaume wakati ambapo wanapata pesa wanaanza kuwadharau wanawake, na hivyo ni rahisi kuwa mwanamume anaweza kuwa tu ana mke mzuri, lakini sababu kiwango chake cha maisha kinapobadilika anaanza kumdharau ule mwanamke hata kama ni mzuri.
Ndio. Nancy, unajua umeongea hadi nikashikwa na Roho Mtakatifu. Nakwambia ukweli, umepeleka akili yangu mbali sana kwa kusema kwamba wanaume wakipata pesa huwa wanawasahau wake zao,
Naam. Mm.
sasa wanaangalia wengine.
Mm.
Nancy, kama kuna kitu huwezi ukanunua ni mapenzi.
Naam.
Kwa Kiingereza, mjomba umeongea Kiingereza, nitaongea Kiingereza. Sasa ni sako kwa bako.
Mhm.
Nancy, you can't bribe relationship.
Lakini ana pesa, anaweza pata kama alivyosema Rashid, atapata watu wengine huko nje, atatumia hizo pesa tu.
Ndio hiyo, nimekusikiza Nancy, nimekusikiza vizuri sana. Usioe mtu unamuonea huruma.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza.
Namsaidia.
Usioe mtu ya kwamba wewe vile vile ya kwamba ni maskini hoe hai.
Mhm.
Sasa umepata mtu ana kazi na hela kidogo, sasa useme kwamba jamani, huyu awe mwokozi wangu. La hasha. Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu hakuna kitu kama hicho. Mungu anakupa mke wako. Hakuna mali. Mungu alisema wewe nitakupatia mke ndiye atakuokoa wakati ambapo uko maskini, wewe utakuwa tajiri ukishamuoa.
Naam.
Hakuna. Mungu anasema kwamba mimi nitakupatia msaidizi. Sasa katika masuala za uhusiano ya ndoa ni usaidizi. Mungu ananipatia msaidizi mwenzangu.
Naam.
Nancy, ndoa nyingi zinavurugika jinsi ulivyosema ya kwamba mume akipata pesa ya kwamba hana msahau, hajamsahau huyu mke.
Mhm.
Jambo la kwanza ujue kuna shetani. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, ujue vizuri ya kwamba mimi nimekuoa kwa sababu nilikuwa na huruma, najihurumia, sina mbele sina nyuma. Mimi maisha yangu yote nilikuwa kwa sababu wewe mke, nimekutana na wewe unafanya kazi. Ni tamaa imenituma kwako.
Aha.
Ndio maana unaona hata mbona usizungumzie wanaume wengi anafanya kazi, anapata mtoto wa kike ambaye kwao wanaishi katika nyumba ambaye ni mabavu za umbwa.
Mhm.
Yaani itaanguka kesho ama kesho kutwa, inaanguka hii nyumba.
Naam.
Anaingia na chuchumaa, akiingia kwa nyumba anakaa chini anakula. Anatoka na mtoto wa kike, anampeleka shule, anamsomesha hadi chuo kikuu. Akitoka kule huyo mtoto wa kike anamwambia kwamba mimi samahani, umefanya kazi nzuri sana, lakini haukuwa type yangu, nimeona type yangu. Kwa nini usemizi? Ile kitu ipo hapa Nancy.
Lakini type huwa inabadilika, hiyo ni ukweli.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hauwezi ukabribe relationship.
Mhm.
Huwezi liwe liwalo. Wewe tulia, omba Mungu akuonyeshe mchumba wako.
Naam.
Unaona, ukishapata mchumba wako ambia Mungu nisaidie huyu tupendane na yeye awe msaidizi wangu jinsi ulivyosema.
Mhm. Naam.
Lakini ukiona kwamba mimi ni sina kazi, sasa nimeenda kutafuta kazi katika bishabisha zile unagonga gonga, unapata kwamba kuna mkurugenzi mkuu ambaye ni mtoto wa kike anakukaribisha, anakupatia, anakufanyia interview, alafu yeye anaona kwamba huyu hana kazi, nimpatie kazi ili anioe tukae na yeye. Alafu kisha baadaye zile maendeleo, wakati unataka kumwosha anasema kwamba mimi nilimpatia kazi, nimemuosha, oneni vile yupo. Na kuambia kwamba katika masuala za Mwenyezi Mungu sio hivyo Nancy.
Mm.
Kaa chini, omba Mungu, hata kama huna, anayepatiana ni Mungu.
Lakini nikukatize tu kidogo.
Ndiyo, kwa raha zako.
Na unajuaje kama huo si mpango wa Mungu? Kuwa mimi nitakuja kutafuta kazi hapa kwa huyu waziri na Na nioe. Si inaweza kuwa ni mpango tu wa Mungu.
Inawezekana. Nancy, kuna kitu inaitwa, anakuchekelea kwa kweli, kuna kitu inaitwa hisia.
Mama ananichekelea tu.
Unaona? Nancy, kama ni wako mwanzo, communication of blood
Ndio.
ita communicate, utaona kwamba huyu ni wa kwangu kabisa. Unaona? Hata mkikaa unaona kwamba kama hako mbali na wewe, unaona siwezi kula, naenda nyumbani kukula, mke wangu ananisubiri.
Ndio nasema hiyo si inaweza fanyika tu kwa kiwango chochote. Sababu kama mimi nimeingia kwenye mahusiano, kwa sababu labda nina matatizo yapo tu, labda na matatizo ya pesa, na nikakutana na huyu mtu ambaye ana uwezo wa kunitoa katika haya matatizo.
Ndio.
Si kunaweza kuwa tu na hiyo, ni kawaida tu, mtu anaweza olewa kwa njia hiyo.
Inawezekana, inaitwa destiny helper.
Ndio.
Unaona? Mama leo satucheze hapa.
Okinyi ngeleta nini dictionary
Leo ni Kiingereza mama. Destiny helper.
Na ni mume wako, ni destiny helper, ni mume wako.
Ndio. Kama Mungu alipanga, Mungu anakuja kwa njia tofauti.
Kabisa.
Kama alipanga Mwenyezi Mungu ipitie kwa hiyo njia, hata unaweza kuwa mgonjwa. Wewe hauna nyoka inakung'ata ama umbwa inakung'ata, hauna lolote, ulikuwa unalima kazi ya kibarua tu ikakung'ata nyoka, unapelekwa hospitalini, anaye pale kukutibu ule muuguzi ama daktari ni msichana na hajaolewa, akikuona hivi sasa pale mahaba yanaanza, unapona. Ukitoka hapo, baada ya kupona ni harusi.
Basi.
bila kutibiwa.
Hiyo ni ya Mungu. Hiyo ni ya Mungu kwamba tunakubaliana.
Hiyo yako Abdalla.
Nikumbusha hadithi ya Queen of Sheba.
Si unaona inawezekana.
Abunuwasi,
Hiyo jomba hiyo queen hiyo.
Lolote laweza
Ndio.
lolote inawezekana.
kutokea.
Inawezekana kama ilipangwa na Mungu iwe hivyo itakuwa hivyo.
Kama Sanalu alishinda, si yote inawezekana.
Kimungu Mungu tu.
Ki VR VR tu. Nao ni washindi.
Kwa hivyo wakati ambapo mtu anabadilika, sasa kwa mfano kama hivyo umesema ni sawa, tumesema ni sawa, mtu anaweza pata mume kwa njia yoyote ile na wakati wowote ule.
Ndio.
Lakini kuna kule sasa kubadilika ambapo mtu anaanza kuambia mimi nilikuosha huko kwenu, mlikuwa mnaishi kwa nyumba kama ya mbwa kama ulivyosema. So hiyo inakuwa ni madharau kwa sababu ule mwanamke yeye hajabadilika. Hata kama ulimsaidia yeye bado tu ni ule tu wa msichana ambaye ulioa. So wanaume kama hao wanaweza kusaidiwa kivipi?
Ile kitu iko Nancy, pesa hubadilisha watu.
Ni ukweli?
Pesa ni nzuri na pesa ni mbaya. Kumbuka pesa ndio ilifanya Masiha Yesu Kristo akauawa. Ni pesa.
Si dhambi zetu?
Dhambi tulifanya, lakini sasa kulingana na pesa alisalitiwa sababu ya pesa.
Aha.
Unaona, pesa inafanya vitu vizuri, hata mgomo imeisha.
Ni ukweli.
Kwa hiyo inafaa ujue hii pesa ni nzuri.
Duli.
Unaona, hii pesa ni nzuri na ni mbaya.
Naam.
Wakati haujaipata, wakati unatafuta kazi, ujue kwamba Mungu, nimesoma, nimepelekwa shule, nimesoma, nikapata kazi.
Naam.
Watu usahau kitu kimoja, na hiyo ndio huwa inafanya mambo yanabadilika. Mungu, ukinipa pesa unisaidie nikanyage pesa na miguu zangu miwili. Yaani pesa isije ikawa ndio inakutawala. Unaambia Mungu, hata nikutana na mtu ambaye ni maskini hoi hai, nisimdharau huyu mtu ni maskini. Nisije kukosa kukula na watu ambao hawana mbele wala nyuma kwa sababu mimi Mungu amenibariki. Usije ukamfukuru Mungu kwa sababu uko na hela. Ushaona? Sasa ukipata mke awe ameenda shule hajaenda shule, shetani asikuibe, shetani asikutumie. Huyu mke wako usimuone kana kwamba yeye ni takataka.
Naam.
Usimuone kwamba kuna matuta. Muone kama malkia wako uliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mungu fanya mtu anakuwa kipofu. Anakuwa kipofu kivipi? Wakati unaenda kumuona wewe unaona kwamba Mungu wangu mtoto anang'aa, mtoto ana shehena, lakini kwa real picture huyu mtoto ana matuta. Ukiletewa unasema kwamba pana, nataka cheupe kama Nancy.
Aha.
Wanipata? Mungu anaziba macho yako.
Aha.
Huyo wako ambaye ako kama makaa anang'aa kuliko Nancy.
Nancy, aha.
Unasema kwamba Mungu nimeshukuru, alhamdulillah.
Kwa hivyo kupata wako hata kama uko na matuta hataona hiyo matuta.
Hata ona hiyo matuta, anaona ni wigi ya farasi ndiye amevaa. Unaona? Unaambia Mungu asante. Wakati Mungu ashamuosha through wewe, Mungu amekutumia destiny helper.
Ehe.
Ukamsaidia huyo mtoto wa kike akawa sawa. Sasa zile picha za kitambo alikuwa nazo, ukijaribu kufanya kitu kinaitwa comparison,
Ah. Aha. Comparison.
umejaribu hiyo kidogo ilipiga chenga. Ukijaribu kuzileta karibu, unasema na nilimuoa kivipi huyu?
Kwa hivyo na upaswi kuanza kumkumbusha ati ulikuja hapa na matuta.
Hapana. Ulishaomba Mungu ukaambia Mungu nisaidie kukanyaga pesa. Unaona kuna watu wengi ambao pesa inawafanya kabla uanguke, Nancy, ni kiburi. Hiyo pesa ukipata ukiwa na kiburi utaanguka. Sasa ukiwa vizuri wake wanatuombea. Narudi kwa mjomba kidogo. Mjomba asante. Wake wanatuombea, kuna baraka tunapata kwa wake zetu ambao tumeoa.
Naam.
Ila ukisahau kumtunza kama malkia wako, basi ndio mambo yanabadilika.
Ukweli.
Naam.
Ni kuja kwako mama, mwanamke atajuaje kuwa anathaminiwa? Atajuaje kuwa kweli vile anavyokaa hapa huyo mwanamume ananiheshimu kama alipata kitu bora
Ya kwanza tu si unajua anakupanga ukajua kweli mimi nina mume kifedha.
kifedha? Kama kupanga ni nini kwani?
Wallet anaiekelea, ananiambia hichi ndio kipaji changu kile Mungu amenipa. Na kwa vile tuko mimi na wewe ndio ubavu wangu, tujue namna vile tutajijenga na namna vile tutajiekezea akiba. Mwanamke ukimwambia yeye tayari anajua hapa ndipo nimefika, manake hajakuonesha dharau ya kwamba wewe hutaonekana kama ni mja mwema.
Naam.
Anakuleta mapema, anakwambia. Kwa hivyo kila leo wewe hata ukipewa shilingi yako 50, unajua mume wangu alinionyesha wallet yake yote, kitu kile yuwapata, na iwe ni ukweli, sio uongo. Kwa hivyo mimi pia natakana nichunge, kwa sababu amenipea hiyo kazi, na sisi ndio watu wa kutengeza nyumba. Amenipea hiyo kazi, tuangalie vile tutatembea. Hajanidharau, hajaona mimi ni mwanamke sifai kuambiwa, akuniona mimi sifai kuwekwa kwenye mjadala wao wa nyumbani ya kwamba angalia, hii ndio mimi napata.
Aha. Naam.
Jaribu uchunge na jaribu tule vizuri na ujaribu pia kuweka akiba.
Kabisa.
Manake wewe ndio mwenye nyumba, mimi ni wa kutafuta, wewe ni nyumba. Kwa hivyo ukimpatia tu mwanamke hilo jukumu lake la kuchunga, atawalea vizuri, atakulea vizuri, atalea watoto vizuri na ataweka akiba. Hata kuna siku ingine atakukalisha chini mwenyewe ushangae, akwambie zile hela ulinipa zimefika kiasi hiki, tufanye nini? Tuweza ingeza chochote cha kufanya mradi wa nyumba ukawa sambamba. Lakini kuna wale sasa kutolea wallet kwa bathroom,
Hata hutawahi iona.
hata ujui mume wako afanya kazi wapi wala apata nini. Kukitokea matatizo ndio akimbia huku na huku. Mjomba wewe kila siku wewe uendaga na mume wangu kazini, mwafanya wapi? Ndio unaona watoto wengi huletwa kwenye makampuni wakaja kutafuta wakubwa, sijamuona mume wangu na mimi nina shida, alituacha hivi hivi, sasa nimeleta huu mtoto hapa, angalau utusaidie tuweze kula, nyumba tumefungiwa. Unaona, ikifika kama hapo unashangaa huu ni mume gani? Unakuja mpaka kwa shirika kusema shida zenyu za ndani ya nyumba. Na ukiona mwanamke amechukua jukumu kama lile, huo ni mwanaume saa ingine hata anakwenda mwezi mmoja aonekani.
Naam. Ah.
Kuna wanaume na si wanaume peke yake, pia kuna wanawake wakipatiwa majukumu kama hao wanaachilia nyumba zao. Unampata mume anakuja ndani ya nyumba, anatoka kazini, yeye ndio yuosha watoto.
Si anamsaidia tu.
Kumsaidia wewe uko wapi? Nyumba mimi naja nakuta kuna watoto.
Si labda pia wewe umetoka kazi.
Kazi gani kama una kazi?
Mwanamke.
Hata ukiwa na kazi, kwa wale wana kazi lazima ukikubali kuolewa lazima ujipange
Kwa mfano kwa wale ambao wana kazi. Kama kujipanga ni njia moja ya kujipanga ni mume wako kukusaidia na pia kazi zingine.
kunisaidia na nijipange mimi, nijue nina majukumu yangu na yeye ana majukumu yake. Wacha mimi nifanye, yeye kwa hiari yake, kwa hiari yake, juu yeye ni mwanaume, apende kusaidia ni bora zaidi kulikoni wewe kila siku kumwambia mume wako ameingia tu anatoka kazini, hata hujamkaribisha, ebu nisaidie kufua.
Akusaidie kupika.
Sasa unaona wewe unamfukuza mume wako polepole.
Lakini mama saa zingine kufua tu ni rahisi, kama ni washing machine anaweka tu hiyo tu pia itamshinda.
Sijui wewe uangalia TV saa ingine Nancy, unaona ni Busia kama sijakosea, Bungoma. Katika hii mduara tu, walipata kitu. Wanaume walifanya mkutano na wakafanya mjadala wao, mduara wao, wakasema tuwasaidia wakina mama wana kazi ngumu sana.
Naam. Ah, ukweli.
Ikaletwa mpaka kwa TV, mpaka wanapeleka watoto clinic.
Hivyo wale, yes, ulikuwa wapi Abdalla? Sengine usiniambie hivyo, kwani una TV hata ya nini?
Wanahitaji maombi.
Hawahitaji maombi, hawahitaji mjadala mzuri sana kusema wamama wanachoka,
Wanahitaji maombi.
Kwa nini unasema wanahitaji maombi? Si ni malezi tu.
kwa sababu anasema anatoka mtoni na tukaoneshwa anatoka mtoni na amebeba maji na mtoto mgongoni, wewe uko tu ndani ya nyumba una tweet.
Akuje apike, aoshe mtoto.
Ah, hiyo basi tena hapo hakuna hisia bwana.
Mama wanahitaji maombi, waombe.
Hata siwaombei. Kwanza si tunafundisha sana, ni vile tu watu yanatupita mengine kwa shughuli nyingine za hapa na pale. Mimi niliona nikasema kweli tuwafanya kazi nzuri wanaume wenyewe bila kuambiwa na mtu, bila wanawake kuongea, wakakaa chini wakaongea, mjadala wao ukaingia. Mwingine unamwona tukaonyeshwa clinic, tukaonyeshwa mwingine mama amekwenda kuchota maji naye pia yuafua bila kuambiwa na mtu. Mapenzi mazuri sana.
Kwa hivyo hata kama tunazungumzia swala la wanaume watajuaje wanawake wema, pia ni vizuri pia wanawake kujua wakati ambapo wanaume wema.
Wanawake wanajua.
Kwa sababu
Wewe utatokaje mtoni uje umkute mume wako akifua ujue wewe si bora? Basi wewe utakuwa utaji maombi hayo Abdalla sema kwa watu kama hao.
Na kama ni malezi, nadhani swala la kulea watoto ni jukumu la nyinyi wote wawili.
Ehe.
Kwa hivyo kusema labda utapikia watoto wako, ni wewe tu baba unawalea watoto wako. Hiyo sio jambo la ajabu.
Si la ajabu kwa sababu hakuna cha kuombewa.
Yenye Abdalla anasema mpaka waombewe. Ni chakula tu umepikia watoto wako.
Zamani ni usasa umezidi saa hii kwa maisha, ndio unaona hakuna ndoa. Zamani mke alikuwa akienda maternity, bwana atachukua jukumu, atapika, ataoshea watoto, wala hatataka siri ya nyumbani kwake itoke nje.
Atapika.
Ati oh, wale watoto naye wajui kutunza nguo, unafua mpaka mgongo. Anabeba jukumu zote za mama hapo. Mume wake aje, atamwekea maji ya kukoga, atamchemshia supu, atamlisha mpaka wakati amejisikia ende kazi, aanze kazi zake mwenyewe tofauti. Sio ukaombewe ati mtu aje kukushikia nyumba, aje mara akifagia.
Huyo ndio mume mwema.
Huyo ndio mume. Ataka ujisifu kwanza, useme usitaki mchezo naye.
Rashid, kuja kwako. Swala la mitandao ya kijamii huenda limeathiri vipi ile picha ya nani ni mwanamke mwema kwenye ndoa? Sababu siku hizi unapata kuna watu ambao mtu anakuja tu kwenye mtandao anaanza kutuambia kuhusu mke wake, alafu labda wanaume wanahisi kuwa ama hivi ndio mke mwema anapaswa kuwa, ama hivi ndio mwanamke mwema anapaswa kuwa.
Unajua kuna kuunda maudhui na kuna uhalisia. Sasa mengi ambayo yanafanyika katika mitandao ya kijamii ni kuunda maudhui kwa minajili ya kuweza kupata senti ama fedha. Na wengi Nancy ambao samahani kusema hivyo, utaona kwenye maudhui wanatupambia kujua ukweli ama uhalisia wa ndoa. Wao wenyewe hata hawajui ndoa ni nini.
Hata wajawa
Lakini si tunaona wako kwenye ndoa.
Hata wengine tu ni AI tu, labda ndoa za AI.
Ha.
Lakini mwanamke ambaye yuko katika ndoa ya ukweli huwezi mpata kwenye mitandao ya kijamii anaelezea ni nini ile ambayo wewe fanya ndani ya nyumba yako, watu wajue kumbe pale kuna hivi.
ndoa za duniani. Ni kweli, ni kweli.
Si lazima niingie kwenye mtandao nifanye hivyo.
Naam.
Lakini kusema yote hayo tisa ni kwamba hii mitandao ya kijamii inatufunza mengi, hatukatai, sababu miaka ya sasa Nancy, lazima tukubaliane na kubadilika kwa ulimwengu.
Naam. Kweli.
Ulimwengu umebadilika.
Kabisa.
Lakini angalia, nikiona mtu kama Mama Maliwaza kwenye mtandao wa kijamii, kwa heshima na taadhima ananifunza juu ya kitu fulani, bila shaka kuna mawili matatu nitachukua pale.
Kweli.
Lakini nimuone Nancy, yeye mwenyewe kila siku alilia farasi.
Sasa si ndio sio ni mawaidha yangu, mimi napenda farasi.
Sasa wapenda farasi kabla hujaolewa.
Sasa ala kuli hali,
Hiyo tu ni hizo ni zile, si kila mtu anakuanga na standards zake. Hata hawa kina Rashid na Abdalla kabla waoe walikuwa na vitu fulani ambavyo wale wana
malengo ni sawa, class ni sawa. Lakini pia Nancy, tukisema tunaenda na standard sana na class sana, kumaanisha kwamba wapo wanawake wengi hawataolewa na wapo wanaume wengi sana ambao hawataoa.
Ni kweli.
labda hao mahitaji yao tu ni mengine, sio?
Na kinyume chake ni nini? Na kinyume chake ni nini? Itakuwa tunachafua dunia. Hapo hapo ndo tutarudi tena pale pale kwa Sodoma na Gomora. Kwa sababu ni swala la kuhuzunisha Nancy kuona siku hizi waume kwa waume wanaoana, wanawake wako wapi?
Wanawake wako.
Ni swala la kuhuzunisha kuona wanawake siku hizi wanaoana, wanaume tuko wapi?
Mahitaji ndio hivyo Nancy asema.
Sasa waweza kuta Nancy kwenye hii mitandao ya kijamii mtu ananielezea ukwaju, kumbe yeye mwenyewe ni ndengu.
Naam.
Upo eh?
Kwa hivyo yako tu biashara.
Unajua hakuna kazi, mafuta amepanda. Watu kuandikwa kazi si rahisi. Kwa hiyo hii social media imetoa platform ya mtu kujipatia kazi.
Si rahisi.
Kwa hiyo naweza create kitu chochote ambacho kitanipatia comments, kitanipatia views, kitanipatia likes. Ala kuli hali niwe naweza kupeleka mkono kinywani, lakini si ukweli. Na hata ukiangalia, Nancy, nilikwambia siku moja kwamba ulimwengu wa sasa uko katika mfumo wa algorithm.
Naam.
Ukiangalia kwenye social media. Na sana sana algorithm inatufanya sisi kama mazuzu, mazombies. Wewe angalia Nancy, wewe unaweza kuwa umetulia na simu wako ajichekea tu kaa zombie.
Aha.
Kwa sababu kilichowekwa
Kweli.
Waongea peke yako na
pale yani ni upuzi mtupu. Sisi tunaangalia upuzi tu kwenye social media, wote ni upuzi. Lakini uhalisia wa mambo Nancy, fanya ndani ya nyumba yako. Ndio tutajua ukweli hapo. Yenyewe Nancy hapa ni professional lecturer. Lakini usende tu pale kwa Facebook na TikTok atutambie mwanaume, mwanaume, mwanaume nkorambwa uso.
Siku hizi ni wengi sana wamejaa pale kwanza kwenye TikTok.
Ndio nakwambia.
na uso wenyewe warambwa vipi? Si mpaka umemtuliza huyo mume ndio kufikie mpaka hapo unamramba yeye aseme
Yeye akuletee uso urambe na wanuka chumvi.
wacha wanuka chumvi, ye mwenyewe hujashiba,
Ah, toba.
Ehe.
akwambie nini? We mwenyewe hajakutimizia, ukitoka nje upate ile sifa, mke wa Rashidi, mke wa Abdalla, mashallah, mke wa Fadhili ananawiri, anajistiri, mke wa Oyen, aya ukuja ukinyo, wote unaambiwa wake bora. Ni kuangaliwa unamstiri vipi mke wako, na wewe mke unamstiri vipi mume wako.
Naam.
Hiyo ndio hapo hisia bora zile Mungu amependekeza.
Wajua Nancy, mwanamume akinyooka pia mke atanyooka ndani ya nyumba.
Naam,
Na Nancy, ili wewe uwe bora, mimi Abdalla kila siku anasema kwamba sisi ndio lion. Mimi ndo nikufanye uwe bora. Huwezi jifanya Nancy, huwezi.
Lakini wakati ambapo kabla uoe mwanamke, si ulimchagua ukijua huyu ndio bora?
Of course.
Kwa hivyo kuna wanaume wengi mara mingi hata utapata wameoa tu mwanamke, lakini baada ya kumuoa unaona ni kama wanaanza kumbadilisha badilisha tabia kwa njia moja au nyingine. Ni kwa nini hiyo hufanyika? Kwa sababu tayari ukinioa si ulikuwa ushajua nina hizi tabia, nina.
Unajua kwa nini linafanyika hilo Nancy? Nimekuwa haraka.
Naam.
Hujanijua sijakujua. Kwa hiyo tutabadilishana pale tabia. Lakini nikichukua muda Nancy wa kuweza kukufahamu na wewe kunifahamu, hata tukiingia ndani ya ndoa labda asilimia kidogo tu tutaweza kurekebishana.
Naam.
Lakini sasa tatizo ni kwamba Nancy, siku hizi sisi tunakosa mume bora na mke bora kwa sababu tunakimbilia kuoa. Mtu hajui maana ya kuoa Nancy, anaoa ili ati afiche heshima yake, ile stara.
fashion
Lakini kumbe yeye mwenyewe ni mkorofi mkubwa. Wewe hujaona waume Nancy wameoa lakini ni wakorofi wakubwa. Kila siku wako River Road, hujaona?
Wanafanya nini River Road?
Ewe, si wanatafuta spares
Ah, toba. Za magari.
Grogo, Grogo.
ama za simu.
Ndio. Ama za simu, by the way. Hizi ni ukweli alivyosema mjomba, ni ukweli sana. Yaani kule hawakosi pale.
Wakorofi.
Ai!
wanapata.
Mama yangu.
Nancy alikuwa Volkswagen anataka awe Pajero.
Sasa itapachikwa tu, itapachikwa tu, hamna tatizo.
Mercedes. Aha.
Itapachikwa.
Umeipata hiyo Nancy?
Umeilola?
Kwa hivyo kama ulikuwa unatafuta Mercedes, wewe anza tu na Mercedes. Si ati ukishapata Mercedes uanze kutafuta.
Cha msingi Nancy, cha mno. Zamani watu kabla waoane ama tendo cha ndoa kianze na nini, kulikuwa na daraja daraja watu kufunzwa.
Naam.
Unaona ya kwamba unapata kwamba bibi anakufunza, shangazi yupo, mjomba na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Sasa siku hizi Nancy, wengi wao ni kunguru, na kunguru huwezi fuga liwe liwalo, hautafuga kunguru. Maanake nasi mimi nakumbuka vizuri sana babu yangu alikuwa ananiambia kwamba ukienda mjini, si ati kwamba ni si matusi, but ni ukweli, sema kwamba ukiona mtoto wa kike makucha zake za nini ni kama mwewe, alafu amezipaka rangi, hiyo ni alama ya mshangao.
Naam. Si ni kucha tu.
Makucha ndio alikuwa anasema haya. Alafu ukiangalia mdomo utadhania kwamba amelamba inaitwaje damu. Alafu kuangalia nini sasa mjomba, babu, sio kama yako.
Kama yangu.
Mjomba usema vizuri, tunabadilisha mambo yanabadilika, inaitwaje mjomba?
Huyu Nancy huyu.
Wakati, si ndio?
Yes.
Wakati. Na kwa tunaambiwa ukienda mjini ukipotea njia uliza askari, usiulize mtu hivi hivi. Unataka tulikuwa tukikaa chini tunafundishwa kabla uende mjini. Yaani ilikuwa tunaambiwa kwamba huko mjini kumejaa uchafu sana, jinsi mjomba usema.
Naam.
Sasa siku hizi wote wamekorogeka, wamechanganyikiwa, wote wako huko, ambapo sasa ni nani utachukua uweke kwa nyumba useme kwamba manake anayetaka kuwekwa kwa nyumba anajua kukushinda.
Lakini kidogo kidogo tuzungumzie hilo swala la muonekano, jinsi wasichana wanaonekana mjini. Kucha, nguo fupi na rangi za mdomo kama yangu na mama.
Hii ni mapambo. Hii ni mapambo, kupendeza, si makosa kupendeza. Lakini sasa kuna ingine ni biashara. Wewe unaona kwamba huyu ambaye anachukua huyu ni mfanyibiashara. Mfanyibiashara ya ni ya leo, ya leo. Yaani kila kitu ni ya leo. Hata kama kimeoza ni ya leo, ni ya leo. Sasa wewe umekuja kwa mfanyibiashara utakumweka kwa nyumba, je, itawezekana?
Lakini unajua wakati ambapo kabla watu labda mama atatuelezea, wakati ambapo watu wanakubali kuingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa.
Ndio.
Mimi nishamwangalia Rashid nikajua kuna kitu ambacho nitafaidika kutoka kwa Rashid. Na Rashid ameniangalia akajua kuna kitu ambacho, kwa hivyo sisi wote tu ni kama wanabiashara, si ndio mama?
Hilo.
Anataka mama ukubali kitu ambacho usikubali.
Anataka kupeleka Strait of Hormuz.
Nancy, ndoa inatoka kwa Mungu.
Ukweli?
Alhamdulillah.
Alafu ukiwa wewe unataka ndoa ya kwa Mungu, huwezi oa ndoa ya duniani.
Ndio.
Unajua huyo anataka na huyo anataka, kabla hata mjashikana mjue zitakuwa za kutaka ama kutakuwa za kujiendeleza mwanzo.
Naam.
Huyo si mke.
Wewe utaoshaje sufuria ilhali una makucha kuliko mwewe? Sufuria itakuwaje?
Atakwambia kuna dishwasher.
Lakini sijui kama mmenielewa. Wakati ambapo labda mtu anataka kuoa, ashaangalia huyu mwanamke ama huyu msichana, ashajua huyu ana tabia ambazo nataka, ana labda kazi ambayo nataka. Ule msichana wakati ambapo anamkubali huyu mwanamume, pia yeye ashaangalia akasema nitamkubali kwa sababu ya ABC.
Unajua Rashidi hapa alikuja vizuri sana, akasema watu wanakimbilia kuoa. Kuoa ni kama uko prison. Unatakana ufanye vitu vile zinavyokwenda. Ukiambiwa afande cover, una cover. Sheria mkononi.
Pole.
Sasa ukiniambia kama huyu anakuja, hapo ndio tunapoteza kizazi cha sasa, wanapotea kwa sababu ya hivyo umesema. Mimi nina hisia na huyu sababu ana wallet yake ina pesa. Na wewe Nancy, wewe unataka ile pesa yake. Aya, naye anakutaka wewe, hajui wewe ni hiyo example Abdalla ametupatia wa kupaka rangi kuwafanya biashara.
Wafanye biashara.
Nancy, na wewe unajua hapa nimefika hapo, hamna ndoa.
Mmefika. Lakini kama nyinyi wote mnasaidiana kama
Hakuna hiyo. Zamani tulikuwa ilikuwa hivi kwa mababu zetu, nyanya zetu, na vile si tulifundishwa.
naam.
Kwanza mshenga aende atembee yeye peke yake bila familia bila nani, ende manake ashaambiwa Abdalla ataka kuoa kwenye ile familia.
Naam.
Akisha kwenda huko anaangalia huyo msichana anaoa nini, labda yeye anajua familia kiasi, anabeba nyumba mzima vile walivyo.
Naam.
Anakuja mnakaa chini, anakuambia baba we, ule msichana sidhani kama utamweza, la kwanza, kwa sababu wakati ule ulikuwa mgeni akiingia, msichana ndio huitwa savu. Sasa pale pale kwa kusavi yake ndio utajua huyu ni mke ama ni mwewe, kwa sababu kuna wengine wakija kusavu anaweka tu, anaenda zake
Anarusha
Naam.
mpaka anaitwa maji ya mkono.
kama
Oh, analeta maji ya mkono, anaambiwa hata maji ya kunywa ulisahau. Na ule mshenga yuko pale anaona
aleti maji ya mkono anakuambia ende nawe kwa sinki.
Sio ndio kazi ya sink?
Unasikia mama?
na sasa kama hakuna sinki, si sote tuna sinki, si sote tunazo.
Wengine tuna float.
Wakati ambapo kuna sink.
Nancy, hapo ndio makosa.
Okay, sinki sisi tuna float.
Hapo ndio makosa. Sasa we ukishaambiwa yale, naye kule kwa kina msichana wataambiwa waje huku waangalie ni mwanaume aina gani.
Naam.
Ni mwanaume akiingia kwanza anza kutengatenga, aeke longi, ndio ngoja kidogo, hata atakwambia niko bafu, niko bafu, ngoja kidogo.
Aache socks kwa mlango.
Unaona anaanza kutengatenga mavikombe alikuwa ametupatupa huko, viatu, soksi chafu chafu, atumbukiza chini ya sofa seat, ndio akwambia karibu.
Karibu.
Sasa wewe ukiingia nyumba kama ile, kwanza harufu itakuridhisha. Ukiangalia kwanza viatu vile amepanga hata hazitakufurahisha. Anapanga cha mguu wa kulia akapeleka wa kushoto, wa kushoto akaeka wa kulia. Pale inajulikana huyu hapa iko kazi, kama ule msichana ataolewa kwa hii boma. Huyu bado hajatimia kuoa mke, ametimia kuleta maids.
Mm.
Unajua kuna mke na maids.
Lakini kuna wale ambao labda kuna wale ambao labda mama wana hizo tu tabia, lakini ni waungwana tu labda kwa kitabia, labda tatizo zao labda tu ni kuacha socks huko kwa mlango.
Mume bora kwanza ajihifadhi mwenyewe.
Aha.
Hata ukija kuoleka, mshenga akija utambua, naam, pale umepata mume, enda ukautulie, rudi shangazi akufunze, rudi somo ama sogora hapo akufunze.
Naam.
Unaona, ukae, manake pale ni pale utajenga maisha. Manake imemkuta Abdalla ana shati tatu, ni smart, watu hata walikuwa wakiweka kwa hanga wanahang kwa ukuta vizuri, lakini safi. Kitanda ukiona mwenyewe anakitandika ukafikiri ni mke ametandika ama msichana ametandika, lakini ni yeye mwenyewe. Ukajua kaa kwanza mjomba, ngoja. Unaona anaingia jikoni analeta chai ya mahaba.
Mhm.
Washindwa huweza kujiletea vitu kama hivi juu ya meza. Antaka mke aina gani
Mhm.
Hata kate tulikuwa nazo za magazeti
na mume ataka gani? Lakini sasa siku hizi, naam, siku hizi ni mimi tu ngikuona Nancy umepita, naangalia uzuri wake peke yake.
Basi. Eh. Na pia mimi nikikuangalia naona una afford farasi.
Ehe, unakaa unaona Abdalla ni smart kila leo.
Tushakuwa mume na mke. Mhm.
Ehe, unaangukia. Ujui Abdalla kwanza ni ule ukimuudhi atakung'oa meno. Hujapata picha hiyo, hujajua huyu Nancy nampenda hivi, apendwa na dunia nzima,
na mroga.
Mhm.
atatulia ndani ya nyumba.
Ndio hivyo.
Ndivyo hivyo kulivyo.
Lakini mimi kitu naweza nikasema, samani kwa kuchachawira mama. Unaona Nancy nampendea kitu kimoja. Nancy leo hata Roho Mtakatifu alisema kwamba nikupatie kongole.
Mhm.
Nyuma ya pasia nikikupatia kongole itakuwa ni makosa.
Mhm.
Nancy ni mtulivu na Nancy ni mwepesi wa kusikia.
Kabisa.
Sasa hiyo ndio huwa dalili ya kuwa huyu.
Nancy wosha naye ukajua we ni
Mm.
Mama, mimi siwezi kukusalimia nikose kujua jinsi unavyofikiria na vile mimi nakusalimia najua jinsi ulivyo.
mshenga. Ngoja, ushakwenda kwa Nancy akakukaribisha,
Mama kwake siwezi nikaenda.
Na kwangu hawezi enda.
Hata sijui ni njia gani.
kwa nini asiende?
Siwezi.
Ndio umjue Nancy vizuri.
Kwa
Na Nancy, naomba tumalizie na hapo ndo makosa wanafanyika. Umeuliza swali zuri Nancy, kwamba kitambo wao nikubali, mimi nishakukubali
Nzuri sana.
kabisa.
kwamba kuna vitu tumekubaliana. Lakini Nancy, siku zote watu tunaambiwa tuseme ukweli hata kama ni uchungu. Unajua huyu kasema hapo amekusifia sifa kede kede, anakungoja tu ingie box ya kuonyesha makucha yake.
Ndio.
Makucha yake, yes.
Ana farasi huyu.
Hata awe na farasi.
Kwa picha iko.
Ana farasi.
Na ndo taswira ambayo ilivyo Nancy.
Kwa picha iko.
Unaniona mimi tabia yangu ni mbaya na tuko wengi kwamba namtaka Nancy kwa vile nimemuona Nancy ni mrembo, nitajiweka katika umbile ambayo ukishaingia ndani ya box ndo wazazi wako wanajua yule kijana si tulidhania kwamba ndio taswira ambayo iko sasa.
Nancy, umbile ndo ashanga iko sasa.
Aha. Kwa hivyo watu
Mjomba umeharibu, mjomba umeharibu.
Watu wanawajaribu,
wamekuwa waigizaji.
Ndio nimesema mjomba, watu waseme ukweli kwa sababu ni uchungu.
ni kweli, ni kweli. Ndio namwambia Nancy, wewe ushamjua Nancy. Ukiingia wakuta Abdalla ni ule wa ngumi, mara ushang'olewa meno, kesho watolewa kwa paper bag.
Lakini akikukatia hizo dalili zote hakuwa nazo.
Akuwa
Alikuwa malaika, alikuwa diesel, alikuwa petroleum huyu.
Yaani
Ngoja mchana na nyinyi.
Muigizaji.
ulize Ukinyi ama Owen. Mimi kwa hapo kwa
Nani?
Sasa wale wanawake wale.
mfuko niko.
Nani? Wacha hiyo.
Mbona tuulize wanaume?
Tuwaulize wale wanawake.
Aulize Okinyi.
Huyu vipi huyu?
Aulize Okinyi.
Tunauliza wanaume kwa nini kukuhusu?
Okinyi atakwambia leta leta come we stay.
Mimi huku niko.
Mhm.
Kwanza ndio umjue jue, kitambo ujue ushafilisika.
Mhm. Mhm.
Nakwambia kitambo ujue ushafilisika.
Watu ni waigizaji.
Unajua ndoa watu wanaichezea karata, lakini ndoa inataka makini na ndoa inataka mujuane mpaka familia, mama ikoje, bwana ikoje, shangazi
Naam.
Iko
ukoje, ndio
Naam.
ni kweli.
utatulia katika hiyo ndoa.
Mhm.
Lakini atuwe mimi namjua Nancy kwa vile ni mweupe nitumbukie hapo, utajilamba.
Mhm.
Jua wale ndio hata wewe ukipelekwa huko na tayari uwe na bwana mwepesi mzuri, anajua na naoa, akupe uwazi, kwetu kuko hivi na hivi na hivi, tukienda kule usishangae.
Naam.
Kwa hivyo we Nancy ukifika kule tayari ushajua nina madada zangu wana mdomo sana, hawanitaki uzuri, waonletea ma girlfriend za wale wanatembea ndio niwachukue, lakini wewe yote yaone kama Frame ya picha, mimi nimechagua wewe.
Kabisa.
Kwa hivyo ukienda kule utakuwa tayari una picha, utawazoea hata wale walikuwa waambua watakuelewa, wakuelewe na wakupende, juu kila wakisema kitu unawapuza.
Aha.
Brother, leo umemleta huyu na juzi si ulikuwa na date na ule msichana sinema, wewe yale unayapakua kwa sababu tayari ushaambiwa sifa zao.
Lakini huwa wanasema mashemeji huwa wana support tu ule ambaye yuko kwa wakati huo.
Yeah, very good.
Kwa wakati wao vipi?
Kama hata akiletwa msichana leo kwa sababu yeye ni ndugu yako na dada yako
Wakati huo huo.
Hakuna.
atamkubali, kesho akiletwa mwingine.
Kwanza wasahii unaleta kompe kwa family, hatuendi uambwago na bibi mrembo, bibi mzuri. Wapi? Usidanganywe na Abdalla hapa.
Ah, ni ukweli.
Siku hizi hatuangalii sura.
Kwanza wao ndio ehe, watachochea wachochee kabisa mpaka uchoke.
Unajua hata sura, pundamilia ana sura nzuri.
Hakuna mtu.
Pundamilia?
Hata ana mafrr nzuri.
Hata kwa sababu ya hiyo acha tu tumalize mada. Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1 na shukran sana kwa kutazama Kudzacha. Kama kawaida, kila Ijumaa tunakujia hapa tukiwa na sehemu kadhaa, ikiwa mambo bayana, mduara wa Maliwaza na pia kutoka pale pwani huwa tunakuwa naye Fahima.
Oh God.
Ulikuwa nasi kikosi kizima hapa, Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza naye Abdalla Mambo. Jina langu ni Nancy Onyancha. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.